La mwanzo, ndani ya jimbo langu ilikuwa hakuna hospitali, nikaanza nalo, na hospitali iko ya wilaya ya mjini, kote wanakuja kutibiwa ndani ya jimbo langu. Lakini wakati naingia ndani ya jimbo langu hakuna hospitali, lakini ilikuwa hakuna huduma ya mama na mtoto. Baada ya miaka miwili na nusu, na niliwaahidi nikahakikisha ndani ya jimbo langu mama na mtoto wanapata huduma ndani ya jimbo. Katika huduma hiyo hiyo ya afya nimenunua ambulance ambayo the best ambulance in Zanzibar ipo ndani ya jimbo letu la Chumbuni. Mambo yote ya kimataifa yanayofanyika hapa, basi ambulance ambayo inatumika ni ya kwangu. Ni full ambulance, it's not like a hearse ukatia bench. Ni full ambulance from kiwandani. Kwa hivyo iko ndani ya jimbo letu la Chumbuni. Lakini kama haitoshi, shule ambazo unasikia zimejengwa za ghorofa, mimi ndani ya jimbo langu nina shule mbili za ghorofa, tena moja ya msingi na moja ya sekondari, full laboratory, kila kitu ndani ya jimbo langu la Chumbuni. Lakini kama haitoshi, maji ndani ya jimbo langu ni 90% maji yanapatikana. Kuna visima 9 vya serikali, mimi nimechimba 21. Kwa hivyo hakuna mwananchi wa jimbo langu anakwenda 100 meters kufata maji. Na huduma hizo zote za maji, umeme na nini nalipa mimi pamoja na viongozi wenzangu. Lakini kama haitoshi, pia tuna miradi ya ujasiriamali iko sehemu mbili. Juu tuna kata mbili, ya juu na ya chini. Kote kuna maeneo hayo, na imefika pahali sasa hivi tunajiuliza tunataka nini ndani ya awamu ya 8. Lakini kama haitoshi, ndani ya awamu ya 8 kuelekea uchaguzi ujao, ndani ya jimbo langu la Chumbuni inajengwa bandari ambayo ya nyota 8, Afrika nzima hamna, iko ndani ya jimbo langu. Tuna ICD ambayo moja ipo na nyingine inajengwa ndani ya jimbo langu, iko ndani ya jimbo langu, na zote hizi zimekuja ndani ya utawala wangu mimi. Kwa hivyo ukiniuliza nini, nayo alama ya kusema nimefanya hili, nimefanya hili, na hivi vyote ni kutokana na hali ambayo tulikotoka, wapi tupo, tunataka tuende, lakini kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hizi zote zimecreate ajira za wananchi wangu wengi, na wataendelea kupata ajira kutokana na vyanzo ambavyo vina.